Numbers ya wasanii wa kike kwenye mziki imeanza kuincrease in terms ya streams pamoja na subscribers na views, okay? So leo hii nimekuletea wasanii wa kike ambao wako na subscribers wengi sana hapa Afrika na wanafanya vizuri sasa hivi kwenye game. Okay, so wa kwanza anaitwa Tyla kutoka South Africa. Tyla ako na more than 4.99 million subscribers pale YouTube na ameweza kufanya vizuri sana, as in, yeye nyimbo zake zimeenda kitaifa sana. Wimbo ambayo amefanya ikaenda sana inaitwa Water ambayo iko na more than 335 million views, na ya pili inaitwa Push to Push ambayo iko na more than 104 million views pale YouTube. Wa pili ni Zuchu kutokea Tanzania ama East Africa pale, ako na more than 4.09 subscribers pale YouTube, na wimbo yake kubwa sana ni Sukari ambayo iko na more than 112 million views pale YouTube, iliwekwa YouTube 4 years ago. Na kuna Kwikwi ambayo iko na more than 73 million views na zinginezo, okay? Watatu ni Sinach. Sinach ni msanii kutoka kule Nigeria, anaimba gospel music na ako na more than 2.42 million subscribers pale YouTube, na pia amefanya nyimbo kubwa ambazo zimeenda international kama I Know Who I Am ambayo ni one of the biggest gospel songs of the year, na miaka nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea, imekuwa ikitrend bado. Na akakuja akatoa ingine ambayo inaitwa The Name of Jesus ambayo iko na more than 70 million subscribers pale YouTube. Mwingine anaitwa Diana Marua kutoka pale Kenya, ako na more than 1.26 million subscribers pale YouTube. Yeye anafanyanga acting pamoja na kuimba kidogo, aimbangi sana, okay? Wanga na rap kidogo na kufanya some acting, okay? Watano ni Yemi Alade akiwa na more than 2.49 million views kutokea Nigeria. Nigeria iko na wasanii wengi wa kike ambao wanafanya vizuri na amefanya nyimbo kubwa kama Johnny ambayo iko na more than 175 million views, ilifanywa 11 years ago, na akafanya wimbo ambayo inaitwa Africa akiwa amewashirikisha Sauti Sol ambayo mpaka sasa hivi iko na more than 35 million views pale YouTube na ilitolewa 9 years ago. Akakuja akatoa Bam Bam ambayo iko na more than 53 million views on YouTube. Msanii mwingine ni Ayra Starr ambaye ni msanii pia kutoka Nigeria, ako na more than 2.71 million subscribers na amefanya nyimbo kubwa sana kama Commerce ambayo iko na more than 147 million views, na akafanya Rush ambayo iko na 482 million views pale YouTube, okay? Hey, amejaribu hiyo wimbo ilienda international, okay? Ni wasanii wengi hawajaifikisha, hata Diamond mwenyewe hakuna wimbo yake hata moja imeshawahi fikisha more than 482 million views pale YouTube. Mwingine ni Tiwa Savage bado kutoka Nigeria, ako na more than 1.53 million subscribers na amefanya wimbo kubwa kama All Over ambayo iko na 93 million views. Akafanya Who Is Your Guy remix ambayo iko na 233 million views pale. Tuko na msanii mwingine ambaye ni Nandy kutoka pale Tanzania ambaye ako na more than 1.64 million subscribers. Nyimbo yake kubwa ni kama Da ambaye alimshirikisha Alikiba ambaye iko na 25 million views, na kuna ingine inaitwa Nimekuzoea iko na 21 million views. Kuna ingine inaitwa Ada, anaitwa Ada. Ada ni msanii pia kutoka pale Nigeria, pia ni gospel artist na ako na more than 2.25 million subscribers pale YouTube. As a gospel artist pia amejaribu sana, yani nafurahishwa sana na gospel artist kutokosekana kwenye list, ama wao pia wamejaribu kupigania namba hapa kwenye list, okay? Amefanya nyimbo kubwa kama Only You ambayo iko na 136 million views, ilitolewa 9 years ago. Kuja akatoa Congratulations akawa amemshirikisha Buchi, iko na 74 million views pale YouTube. Anafuatwa na wa mwisho ambaye ni Rose Muhando kutoka East Africa. So msanii wa gospel kutoka East Africa kuweza kubaki nyuma, ako na more than 1.5 million subscribers na amefanya nyimbo kubwa kama Wanyamazisha ambayo iko na 32 million views, na kuna Secret Agenda iko na 25 million views. Na tunamjua Rose Muhando alipatwa na majanga makubwa ambayo ilimsababisha aweze kufungua channel mpya, akawachana na channel ya kitambo ambayo management yake ilikuwa imemweka, na in this short period of time amefanikiwa kufikisha more than 1.5 million subscribers, kumaanisha kama angeanza tu channel yake kitambo pale angeweza kufikisha more than that. So what do you think about the female ladies ambao wanafanya vizuri kwenye game ya muziki sasa hivi? Unaweza kuniacha kwenye uwanja ya comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.